Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts, mtu wako makini kabisa. Karibu sana katika kipindi cha Mikasa, sehemu pekee ambako huwa tunapata experience za watu tofauti kulingana na namna ambavyo watu wanakuwa wamevipitia vile vitu. Na bado tuko Mwanza, niko na anko hapa ambaye yeye pia ana mikasa yake ambayo ameipitia katika maisha yake, na mikasa hii pia sio ya kawaida, inahusiana na vitu vya kutisha ambavyo ukivisikia kuna namna fulani hivi utajua kumbe na hivi vipo, na utaamini kabisa kwamba kuna watu waga wanapitia vitu ambavyo sio vya kawaida. Habari yako anko?
Ni nzuri, kwema kabisa.
Kwema kabisa. Hapa panaitwaje hapa?
Hapa panaitwa Unguja,
Ni mtaa au ni nini?
ni mtaa wa Unguja. Ndio.
Okay, sawa. Sasa tulizungumza pembeni mimi na wewe, na ukaniambia changamoto ya kwanza kabisa ambayo uliipitia wakati unakuwa ni ulipotelewa na ndugu yako ambaye nyinyi ni mapacha, lakini ndugu yako alipotea katika hali ambayo sio ya kawaida.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa hebu tuelezee, maana uliniambia ulikuwa mmelala mkashangaa tu ndani hayupo.
Ndio.
Ilikuwaje kabisa mwanzoni?
Mimi kwa kweli ilikuwa tumelala kama kawaida asubuhi nani usiku.
Na ilikuwa ni wapi hapo?
Ilikuwa ni sehemu moja inaitwa Inyonga, wilaya ya Mpanda huko. Sasa hivi ni Katavi. Sasa hivi ni Milele, wilaya ya Milele, mkoa wa Katavi. Naona basi tumezaliwa sisi, yani tumezaliwa, tulikuwa watu watatu. Tulikuwa na mimi na dada yangu na sisi tukiwa wawili tumezaliwa mapacha. Lakini baada ya kufikisha umri wa miaka 8 mwenzangu alipotea.
Mwenzako.
Alipotea na alipotelea ndani tukiwa tumelala usiku. Asubuhi kuamka namuona mwenzangu kitandani hayupo, lakini makomeo ya mlango yalikuwa yamefungwa kama kawaida, yani yamefungwa kabisa na hamna mtu aliyotoka usiku.
Imefungwa kabisa?
Lakini baada ya kuamka mimi kuangalia kitandani naona hamna mtu. Naona nikajaribu kumwamsha dada yangu, dada yangu akaniambia mimi usinisumbue na usingizi, niache nilale, apotea aende wapi? Basi nilitoka nikaenda nikamuelezea mzazi wangu. Mzazi wangu alianza kutafuta, lakini hakupata mafanikio ya kumpata huyo ndugu yangu,
Kipindi hiko mna umri wa miaka mingapi?
tukiwa na umri wa miaka 8. Lakini tangu huo umri wa miaka 8 tumekaa hapo nyumbani usiku, namsikia yeye huyo ndugu yangu anakuja ananiamsha, anasema bana, twende mimi niliko huyo ndugu yangu, twende niliko fulani, twende mimi huku naishi vizuri, twende.
Huyo ndugu yako
Basi na mimi nikiambiwa hivyo naenda nawaelezea wazazi wangu, na wazazi wangu wanaenda na wao wanawaelezea wazazi wao, lakini wakakaa kikao wakasema kwamba huyu na yeye itafikia siku atapotea, maana anaijiwa. Naona kwa hiyo twende aende akakae kwa bibi yake. Naona manake bibi yake kidogo alikuwa ni mtaalamu wa mambo yasiyoonekana hayo. Naona basi mimi nimeendelea kukaa huko, lakini mawazo yalikuwa kumtafuta ndugu yangu ambao ni pacha wangu.
ambaye ni pacha wako. Wewe ni Kulwa au Doto?
Mimi ni Doto, yule aliyopotea ni Kulwa. Lakini nimeendelea kutafiti, lakini sikupata mtu ambaye atanisaidia kumpata huyo ndugu yangu, nijue kwamba angalau nilione tu hata kaburi lake kwamba alipotelea wapi. Umeona? Lakini nimekwenda hivyo mpaka nilipofikisha miaka 28 nilipata kugundua yuko wapi, na niligundua kwa njia tata, njia za kishirikina sana, mpaka nikawa nimegundua. Kugundua tayari nikajua alikokwenda na nikaenda
Kumkamata nani?
kumkamata huyo aliyopotea, huyo ndugu yangu, huyo Kulwa.
Huyo Kulwa.
Basi nikawa nimemkamata tayari, nikaona hafai, hata hawezekana itakuwa ni mzigo kwangu, afadhali nimuue nimzike mimi mwenyewe kulingana na mateso aliyokuwa anayapata. Manake ukiangalia kwenye miguu, yani mamiti yalikuwa yanamuingia, hata wa kumchimbua wa kuyatoa hayo mamiti ilikuwa hakuna. Unaona?
Lakini baada ya kufika, baada ya kumkamata nikaona kwamba sasa nina miaka 28 hapo. Naona hizo miaka 28 zote kuanzia nina miaka 8 nilikuwa namtafuta. Sasa nimempata kwenye mazingira mengi ambayo mpaka sasa hivi na mimi yamenisababisha kujua mambo mengi nilimopita mpaka kuzimu nilifika. Umeona, ndio sasa hivi watu, hata mtu kama amepotea, kama ni kilio sio halali, au mtu amepotea kwenye mazingira sio ya kufa au sio ya kupotea, ambao yupo kwa sababu ya mambo ya utafutaji wa watu au ndugu, mimi nawarudisha, namrudisha. Tangu hapo nawasaidia watu aina tofauti tofauti wengi. Ukiwa umeibiwa, ukiwa unashindwa kuzaa, iwe mwanamke umeshindwa kuolewa, iwe mwanaume umeshindwa kupata mke, uwe mwanamke umeshindwa kupata mme, mimi yote nayashughulikia, unapata mme na kila kitu.
Sasa kabla hatujaendelea hapo, nirudi nyuma kidogo.
Ndio.
Uliniambia kuna njia ulizipitia mpaka unakuja ukampata ndugu yako.
Ndio. Ndio.
Ulifanya nini mpaka siku anakuja ukafanikiwa kweli kumpata? Maana uliniambia ni mambo ya kishirikina. Yeye ilikuwaje kwaje?
Ndio. Na mimi mwenyewe niliondoka kwa sababu ya kuhangaika, manake mtu kama unapata shida, unapata matatizo, unaweza ukapata siku moja mtu wa kukusaidia. Basi na mimi nilichukuliwa, nikawa nimeenda kwa huyo mtu, basi akawa amenielekeza kweli, na mimi nikawa nimefanikisha. Lakini kunielekeza kwenyewe sio kwamba ilikuwa kuelekezana hivi, mpaka tulienda sehemu ambayo ya mizimu, ambao ni kuzimu. Unaona, nimekaa huko karibia miezi 21.
Miezi 21.
Miezi 21. Naona ambao yani ni kama miaka na kidogo. Unaona? Kwa hiyo nimekaa huko mpaka nilipopata uhakika wa kwamba ndugu yangu yuko wapi, na kweli nikawa kweli nimempata. Lakini nilivyowaita wazazi wangu kuja kumuona, ilibidi walipiga kelele, yani wakapiga mwano, naona kwamba nimeleta mambo gani. Kwa hiyo niliwasihi, nikawa nimemchukua, maanake alikuwa hana faida, shingo ilikuwa inazunguka, shingo yake ilikuwa inazunguka, akitaka kuangalia nyuma anaangalia nyuma, akitaka kutembea anarudi nyuma anatembea.
Shingo yake.
Hizi nyayo za huku chini zilikuwa zimelegezwa, yani anaweza akawa anatembea anaenda mbele, lakini nyayo zikawa zimeangalia nyuma. Kwa hiyo ikawa ni kama kituko, haikuwezekana awe tena aendelee kuishi kwenye jamii. Naona basi kazi alizokuwa anazifanya kule, alikuwa anafukuza nyati. Huyo mhusika wetu ambaye alikuwa ni mjomba, alikuwa anaua nyati, anaua tembo, alikuwa ni jangili. Sasa huo ujangili alikuwa anautumia, huyu alikuwa kama wanaita swagi, naona, au ni kama kokoro vile, hata nyati wako mbali sana, lazima wanarudi.
Anatumia madawa.
Anatumia madawa ya mapepo, naona, na mapepo yenyewe ni huyo mtoto wa dada yake ndio alimtengeneza akawa pepo, huyo ndugu yangu.
Huyo ndugu yako huyo.
Lakini na mimi nilifanya maarifa, nikawa nimeenda kumkamata huyo ndugu yangu, nikarudi nikamuua. Na huyo mjomba mpaka sasa hivi ana maisha magumu, hata hizo nyama alizokuwa ujangili huo aliokuwa anaufanya mpaka sasa hivi haufanyi. Alikuwa ameridhisha na watoto wake, ameridhisha na watoto wake wanaifanya hiyo kazi, lakini mpaka sasa hivi hiyo kazi ndio iliishia hapo.
Samahani kwa maswali yangu, lakini unajua vitu ambavyo tunavizungumza watu wengi hawavijui.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yaani ndo kwanza wanaanza kuvisikia.
Ndio.
Na wengine walikuwa wanavisikia lakini hawajui kama ni kweli vipo na viko hivi, na kama vipo waga vinafanyikaje.
Au havipi. Ndio, ndio.
Sawa? Natamani nisikie siku ya kwanza kabisa ambayo umeenda kule kwenye mzimu, mzimuni kule.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nielezee kule kwa muda wote ambao ulikuwa umekaa, kwa kufupisha fupisha ilikuwaje?
Ndio. Ndio.
Siku ya kwanza ambayo ulifanya nini na kulikuwa kuna nini, kuna nini, kuna nini?
Kwa kweli kule kuna mambo mengi ambayo ni ya kutisha. Chakula chenyewe ni chakula chochote unacho kitaka unapata, na kunakuwa hakuna kusema kwamba saizi labda ni saa 6, labda ni saa 6 usiku au ni saa 6 mchana. Yani ni siku zinaendelea tu.
Na watu ni wa ajabu, ni watu waliokufa siku nyingi, umeona, ndio wanaonekana kule. Naona manake hawana mwili, yani wana yani ni kama mapepo. Naona ni kama wana roho tupu. Naona kila aina ya kabila, aina ya yani ya rangi, kuna watu aina zote huko kuzimu. Kwa hiyo ndio niliyapata hayo maswala, na mpaka sasa hivi nashughulika na mambo mengi ya harakati za kupambana na vitu vibaya, kama wizi, kama uchawi, kama kukwamishana maisha, yote mimi nayashughulikia yote hayo.
Kule unakumbuka ni vyakula gani ambavyo ulikuwa unavitaka na unavipata?
Yani matunda, uji, ugali na nyama, lakini nyama zenye hazijulikani kwamba ni nyama gani. Unaona?
Ulikuwa unakula?
Nilikuwa nakula ndio, manake hauwezi ukaacha kula huko sehemu kama hizo.
Ni kwa sababu ya unakataa au unalazimishwa?
Kwa kuwa nilienda kwa sababu ya lengo la kutimiza ahadi zangu za kumpata ndugu yangu. Kwa hiyo nilikubaliana na mambo yote ambayo yangetokea. Kwa hiyo kila kitu nilichokuwa nikiletewa na kila maelekezo niliyokuwa nikielekezwa, nafikiri yote niliyafata. Na ndio maana nilitoka huko niko salama.
Mlikuwa mko wangapi?
Kwa kweli ambao tulikwenda kule, yani tulikwenda ni kama watu 8, lakini kwa kila huyo na shida zake na jinsi alivyokwenda huko, kilimpeleka nini hasa. Unaona, kila huyo alikuwa na swala lake binafsi. Lakini kwa watu ambao tulitoka ni kama maeneo sehemu moja, tulikuwa watu kama hao 8, lakini na wengine walikuwepo wengi ambao sio ambao ninao wajua, lakini watu kule ni wengi ambao wanataka mambo ya utajiri wa kila aina ya utafutaji au ya harakati Na wanafanikiwa.
Na wanafanikiwa? Yaani mtu anaweza akataka utajiri akaenda kule kwa huko na akafanya mambo masharti yake na akarudi akafanikiwa akawa tajiri.
Yani ni mara moja, sio kwamba ukienda unaweza ukaenda leo na kesho ukarudi ukaja na mambo mengi. Hata kama ni dhahabu, kama ni almasi, unafika unauza, unafanya mambo yako. Kwa hiyo walikuwepo watu kama hao, lakini mimi nilienda kwa sababu ya hilo swala langu.
Mlikuwa mnazungumza nyinyi tu 8 au mlikuwa mnazungumza na hivyo watu wengine ambao wa ajabu ajabu?
Tulikuwa tunazungumza na watu wengi wa aina zote, lakini kwa vitendo, manake kabila nani lugha niliyokuwa nikiongea wengine walikuwa hawaijui, na mimi lugha nilizokuwa nazisikia huko zingine nilikuwa sizijui. Kwa hiyo wale watu 8 ndio nilikuwa tunaongea lugha moja.
Wale wengine mlikuwa mzungumzi au ndio mnazungumza kwa vitendo?
Wale wengine tulikuwa tuzungumzi, tulikuwa tunazungumza kwa vitendo. Na huko hakuna hata kusema kwamba kuna jua kama hivi, hali ya hewa kama hii. Umeona ni kweupe tu, lakini hauwezi ukajua saa hizi ni usiku au saa hizi ni mchana, yani unaunganisha tu.
Ni mwanga tu mmoja.
Yani ni mwanga mmoja ndio. Na sehemu za kulala ni za wazi. Manake hakuna sehemu ambao kwamba utakuta mvua. Ila kuna mito mizuri. Naona na majani mazuri ya kupumzika na vimvuli vizuri.
Ni watu tu wachache au walikuwa ni watu wengi kama ambavyo tukiwa katika ardhi ya kawaida huku tunawaona?
Kwa kweli ni watu wengi ambao ni wa aina tofauti tofauti, ila shughuli zao hazilingani kama shughuli za huku. Manake sio mazingira ya kuvaa nguo, ni mazingira ya kukaa uchi.
Walikuwa na couch?
Walikuwa wanakaa uchi.
Wale ambao hawawezi kuzungumza, yani wa ajabu ajabu.
Yani wote paka na mimi mwenyewe sio kwamba nilienda na viatu au na suruali na shati. Na mimi mwenyewe nilienda uchi.